It was a process. Hiyo ni personal tu bado. Yeah, so nilikuwa introduced na my friend, of which hakuwa friend that time. Yeah, tulikuwa tu hosi. Hiyo time kuna time nimekuwa chini sana, nimelala zote hosi.
Haya, watu wa bangi mmesikia. Hiyo hamwezi toboa. Hiyo hamwezi.
So unaenda ukiwa ready na anything.
Ulipoanza uliandika wimbo wako wa kwanza ndo ukatoa, alafu ndo mtu akakupa support, ama ulianza kwanza kujoin kikundi?
Kawaida vikundi ndo zinaanza.
Welcome to another crazy episode of Nchapie, Nikuchapie, Tuchapiane. That's how we start it. That's how we do it each and every day, each and every week. Na leo, as you can see, mpaka nimesimama. Vibes on vibes, eh? Tuko na kijana wa nguvu, Mr. Donor himself. Hajaniletea hata switi, taki Dona, Dona. Tutajua hiyo ni Dona gani hiyo. But Holly Donor is in the building.
Nice, nice.
Nimesikia unasema ati msalimie umuulize aje kwa hiyo ngoma.
Aje adui.
Ni aje adui? Ni aje adui?
Yeah. Fiti sana.
Unaeneza uvumi gani huko nje kutuhusu ama kujihusu?
Mi niko fresh barida.
Hapa sasa tunaanza na kitu simple sana.
Nice.
Nasema nichapie, unarudia tu nichapie.
Okay.
Nasema nichapie, unasema nikuchapie, alafu tutamalizia na kusema tuchapiane, sawa?
Okay.
Nichapie.
Nichapie.
Mimi nitasema nichapie, utasema nikuchapie, sawa? Nichapie.
Nichapie ama
Sema nichapie basi, nikuonyeshe.
nichapie.
Nikuchapie, tuchapiane, sawa?
Chapiane.
So nikisema nichapie utasema, alafu tutamalizia na bas.
Nikuchapie. Tuchapiane.
Kumbe ulikuwa mjanja shule. Nichapie, tuchapiane kabisa.
Nikuchapie.
Aya, tushaanza show sasa. Ni hivyo. Na hivyo ndivyo tunaanzanga.
Shukrani.
Kofiri, feeling energized?
Kabisa.
But before tuendelee, msikilizaji, mtazamaji,
Umesikia nini kunihusu? Umesikia nini kunihusu? Yote ni ukweli, ongezeni chumvi, msitishie, silete ugomvi. Mushene, mushene, mushene sitaki. Salimu mwenzako muulize niaje alu. Nasikia jina langu limebaki kuwa andu generation ya kisasa ni majenzi, ma ex wanifata washajua amadona wakaweza kiwa bila mimi hawawezi. Jana wanichekelea na kudhani kwamba kwangu sitafanikiwa, na leo na hesabu na zangu baraka. I'm a blessed man, well I know if you don't. Chuki na dharau zimenibarikisha, wenye wivu wajinyonge wajiandikishe. Umesikia nini kunihusu? Umesikia nini kunihusu? Yote ni ukweli, ongezeni chumvi, msinitishie, silete ugomvi.
Ai moshene. That's how we do it each and every week on another episode of Nchapie, Nikuchapie, Tuchapiane.
Nikuchapie.
That's what it is. Before tuendelee, subscribe hapo chini, share, turn on notification bell and comment for all this and other more saucy and juicy interviews, controversial podcasts. Nini ingine nimeacha tunafanyanga? Hata chai tunawapeanga sometimes. We are that generous. Anyway, moving on swiftly, the man of the hour, Holly Donor. Ko vipi? Ko fine?
Niko fresh, niko fresh, niko fine.
Ko fine? Hii luku yote alafu umemalizia na turban. Tutafika hapo. Otherwise, before we go on, Holly Donor, dancehall artist in the building. Dancehall pekee. Love songs?
No, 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 no. I do dancehall and bongo.
Bongo.
Afro yeah, Afro dancehall and bongo music.
Ah.
Yeah.
Aya, before tuendelee, do your introduction justice. Jipige intro moja swafi hapo.
Yeah, man. Yeah, man. Tanuki the master the dancehall Holly Donor hapa au sio? Yep.
Hey, that short and sweet. You like it short and sweet?
Yeah. Yeah, kuna mambo.
Utaki madoido mingi mingi?
Just
Hauna AKA kumi?
Holly Donor, Holly Donor, Holly Donor, Holly Donor everywhere.
Holly Donor. Holly Donor, gava inakujua aje? Because I'm sure hakujui Holly Donor.
Ah,
Majina iliyo kwa kitambulisho ni gani?
ya gava ni personal sana. Labda hiyo wananijua tu Holly Donor pekee.
Ya kwanza. Wakujue tu Holly Donor for now.
Yeah, for now.
TikTok, Facebook, YouTube, mtu anataka kupata.
Holly Donor, Holly Donor, Holly Donor.
Kila mahali.
Holly Donor kila mahali.
Yeah.
Holly Donor akatoka mtaa gani? Kazaliwa wapi?
Mi ni wa Kileleshwa, hapa tu jijini. So mi ni mtu nimelelewa pale Nakuru. Yeah, but mi ni msee wa kuhustle tao sana.
Kuwaso Town.
Yep.
Primary, secondary utakuja Nairobi ama bado ni Nakuru?
Ah, Nakuru ndio everything. Nimefanya vitu huko sana. So kutafuta pesa ndio Nairobi.
Ndio Nairobi. So umekuja Nairobi after form 4?
No. After university ndio sasa nikaamua acha ni hustle juu si unaelewa hakuna kazi.
Kuna kazi.
Yeah.
University ulienda university gani?
Hapa tu KU.
Kenyatta University.
Huko tu ndani.
Alafu ukatufanyia nini?
Hatukufanya kitu kubwa.
Daktari, engineer, pilot.
Sitaki kuongea sana mambo ya masomo, maana hakuna kazi hata nikiongea.
Na tuambie labda employer wako, your future employer could be there watching.
Nilikataa mambo na kuandikwa sasa, so siandikwi.
Your future business partner anaweza kuwa hapo nje na kutazama.
Achana, no, achana, mwachie.
Tumwachie hapo. Uko sure hutaki kusema?
Ah, no. Nilisoma vitu mingi, though hazikunisaidia.
Primary.
So, nili waste time, that's it. No, I wasted time.
Yeah.
Yeah.
That's
Nikaulizwa, nikakwambia nili waste time shule.
Walai. Mbona? Kwa sababu hukupata job.
No, vitu mingi sana, nili waste time.
Expound kidogo. Na vitu mingi.
Okay.
Apart from kupata job, umesema si kupata job.
First of all, mi ni msee nakuwaga negative person mwenye vitu zenye watu wanasema ni positive, mi nakuwaga side ingine ya negative. Unaona? Yeah, ukiniambia shule ni poa, mi nakwambia si poa. So mi siwezi encourage mtu kwenda shule.
Napenda kucheza devil's advocate.
Yeah, vitu kaa hizo. That's why, no.
Huwezi encourage mtu kwenda shule kwa nini? Na wewe ulienda?
Even watoto wangu hawezi enda shule kufanya, sidhani.
Watafanya nini?
That's why nakwambia nakuwaga different person. Yeah.
So in your point of view, before tuendelee na kukujua, umeleta discussion nyingine hapo imenifanya nikapoteza.
So,
In your point of view ama in your opinion, kama sio shule, to replace shule na nini?
Na vitu zenye zinasaidia school na ukimaliza ama university na kuna mahali utaenda, hiyo pesa unaweza fanya course yenye unaweza fungua biashara ya mtoto wako ama ya yako mwenyewe yenye hauta waste na hiyo biashara itakusaidia.
But course ya biashara si ni kusoma bado?
No, hiyo course inakusaidia juu utapata, lakini sasa umemaliza high school, hiyo pesa ya high school ufungue kitu ufanye. Juu niko na mabeshte wengi sana tulisoma nao high school, walilipa sana school fees na walikuwa na number one, but they never gone anywhere. So unaona hiyo part.
Hiyo ni discussion.
So hiyo school fees wangefungua kitu fulani wangefanya, mzazi angeelewa mapema. Yeah.
But kurun biashara bila masomo pia, ama utasema nitaajiri wenye watarun hiyo biashara nikiwa na pesa?
No, no, ukifika class 8 ama si tuko tunafika class 8, saizi ni grade 6. Kuna hiyo part unaingia high school, achana hiyo, enda course, polytechnics hizo, fanya kitu yenye inaweza kusaidia. Otherwise hizi zingine time wastage for me, not any personal opinion.
Mumesikia, lakini hayo ni maoni yake. Wewe naenda shule, wewe wacha mchezo. Haya, high school, college, ushamaliza, utaanza dancehall immediately. Ngoja kwanza, before dancehall, naona turban.
Yep.
Kanisa bado unaenda?
Siendi, sisemi naenda kanisa ama siendi kanisa, ila najua kanisa ni roho yangu. Another thing, kanisa ni biashara. So I don't do churches. Yeah.
What do you do in place of churches?
Mi siendi kanisa. In short.
Unaomba tu Mungu wako direct.
Naabudu Mungu kimimi. Tunajuana na Mungu wangu.
Neno.
Unajua pale kanisani everywhere tuseme ya dunia mzima, kila mtu anatafuta ufalme wa mbinguni. Na sidhani kuna vile mimi mtu ataniambia kwenda church ndio tu kutafuta ufalme. So mimi natafuta ufalme wa mbinguni kimimi. Yeah.
Na fungu lako la kumi unatoa wapi?
Sitoi fungu la kumi kwa njia ya kanisa. Nafanya, that's ukasikia ni ama holy donor. Naweza donate vitu mingi tofauti sana. Yeah.
Unahesabu hiyo kama fungu lako la kumi.
Yeah.
Ah, ni sawa, ni venye sijafikiria kitu kingine inahusiana na kanisa ningekuuliza, but
Uliza tu.
for now moving on swiftly.
Okay.
So I believe of course before you discovered yourself ulikuwa unaenda kanisa, right?
Yep.
Then you grew up in a church. Nataka kuona dancehall itakujia wapi immediately. Ukiwa high school ulikuwa unaenda drama, festivals, music?
Nilianzia primary kwenda mambo na music. So mambo na set piece hizo. So vile nilienda ya kwanza tukawin, nikafeel kuna kitu niko nayo.
So for me nikienda pale, tuseme example tukienda church, kwenda kuimba pale mbele. So wengine wako, si unaelewa Wakurino vile wanakuwaga tu ni hizi za hizi. So mimi nilikuwa naimba dancehall. Najaribu kufanya gospel dancehall. Unaona? So nikafeel gospel bado haifanyi. Na siingiani na wale sana vile wanafanya. So kuna kitu ilikuwa ndani yangu ya tofauti. So sijui wengi saizi wanaita ka spirit kabaya kalikuwa kananivuta nje. But for me nilifeel kuna kitu ndani yangu of which ni talent ya secular. So nikashangaa, nikakuja kurealize baadaye, mbona nisifanye secular na si ati juu niko Mkurino siwezi fanya secular na ni talent. So nikaamua mimi kuamua kuingia kwa secular music. Though nimefanya sana nikiwa high school.
High school.
Yeah.
High school ulikuwa unaimba, umesema ulianza na gospel dancehall.
Gospel dance ndo nilianza nazo. So unajua sasa ukiwa shule lazima uentertain classmates. So zile tukua zile za kwa desk unagonga.
Oh, ile
Yeah. So ili pick up kwa dancehall kwa sababu lazima wa dance, unaona? So baadaye ndio nikaamua kwanza kwenda events. So events za kwenda nje lazima wakusikie you have a talent. So bongo ikaingia pale. Unaona? Baadaye after that nikaamua kuendelea zaidi nikakuwa DJ. So kukuwa DJ kidogo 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 hivi nikaona hapana. So nikaamua kurudi tena kwa music. So music ndio nikaamua kuingia recording saa kwa studio. Na kuingia kwa recording ndio nikafanya my first track. Though ndio nifanye my first track nilikuwa nimetoa turban.
Wow.
Nilikuwa nimeona hainisaidii.
Haikusaidii.
Yeah, but baadaye nikafeel hapana.
Kukaendaje ukarudisha?
Ni mengi, ni mengi nilipitia bila turban.
Bila turban.
Yeah, so nikafeel mzazi ananiambia rudisha turban. Hiyo ndio everything kwetu.
Na ni vyema umetaja mzazi, so umefanya high school gospel dancehall, umetoka uko campus. I'm sure ukiwa campus walikuwa wanaona signs pale.
No, nikiwa campus I never did music.
You never did music?
Yeah, I concentrated with education. That's when nakwambia, so hakuna kitu iliniangusha. So singesema ni music. Masomo tu hailipi, haina kitu. For me haina, ilinisaidia kujua Kiingereza.
Lazima ukuwe ulikuwa unafanya course serious.
Yeah, na iliniuma.
Kama uli give up music, uconcentrate na masomo.
Iliniuma sana. Iliniuma sana.
Utatuambia tu ni nini hiyo baadaye. Wewe ngoja. Sasa
Yeah.
so campus you never did anything in relation to music.
Yeah.
Umemaliza campus, umejaribu kuhustle hustle one two, utadecide kurudi music immediately ama utatoka tu campus kama umedecide, ah, mimi ni music, hii maneno ingine tunaondokea?
Yeah. Yeah. Niliachia that year. Sikumaliza pia. That's it for another thing. Ndio nikaingia sasa music.
Ni kama kukuuliza na unateta aje hakuna kazi kama hukumalizia masomo.
No, nilifanya vitu different different. Zote hakuna yenye ilipick. Unaona? So ya mwisho ndio niliona sitaendelea nayo juu ndio ilikuwa main pia. So nikaona pia kama hizi haziwezi, wacha nifanye music.
So ukaanza music immediately. Utaanza dancehall, bongo, love song. Utaanza wapi?
Niliingia zote. Nilianza kufanya zote kwa sababu industry ina depend, unaweza pata event iko na hii theme, so ina depend na theme yenye iko ya event. So unaenda ukiwa ready na anything.
Ulipoanza uliandika wimbo wako wa kwanza ndo ukatoa, alafu ndo mtu akakupa support, ama ulianza kwanza kujoin kikundi?
Kawaida vikundi ndo zinaanzaga. Unavutwa na mtu anakwambia tufanye hivi, tujiite hivi, majina ambayo hata saizi ukikumbuka unacheka tu.
Kikundi yako ya kwanza. Kikundi chako cha kwanza kilikuwa kipi?
Rescue team.
Rescue. Au kuwa wa hizi family sijui zilikuwa zinaitangwa what family?
Tulikuwa tunajiita Rescue Team. Ni zamani, ni hapo back 2011.
Hey, kwani ulimaliza shule lini? Mficha miaka?
I'm old, I'm old. Niko old. Yeah, so vikundi haikuenda through poa. In fact, tulifanya song tu moja. Kila mtu anataka akuwe like yeye ndiye kusema kwa, yeah.
Star. Aha.
So ikaisha hivyo.
Wimbo huu ulikuwa mgani? Unakumbuka? Unaukumbuka?
Nini?
Wimbo wa kwanza?
Yeah, tutaimba. Juu nimeirudia already iko hapa.
Tutaimba. Iko hapo.
Yeah, nimerecord.
Aya.
Aya, kikundi cha kwanza rescue imekataa kurescue, imekataa kujirescue, imekufa yenyewe.
Yeah, ilikufa hivyo. So tukaamua kila mtu aende kivyake. So pale mtu kwenda kivyake, kila mtu akaanza ku earn shows kivyake pia. After kufanya event hapa kule One Touch, tukapata kuna wenye wali give up wakaoa. Wengine waka give up wakaenda kwa madawa. Wengine sidhani kuna mtu aliendelea. We were eight, but mimi tu ndiye nilibaki kwa industry. Na for now naweza sema hao wengine ni wazazi, mimi ndio tu.
Hutaki kuwa mzazi.
Mimi niko mzazi kwa mziki. Mziki ndio.
So unajaribu kusema hakuna mtu.
For me, mi ni mzazi wa wengi.
Watoto ama
That's ukasikia ama Holly Donor.
Holly Donor. Bado swali langu, unataka kusema hakuna mtu, unapanga kufunga ndoa ama
Sidhani napanga na sidhani nitapanga.
Unataka tu kukaa hivyo?
Unajua? Umeuliza Holly Donor ama umeuliza?
Maneno tuko kwa ndoa bado.
Kwa ndoa? Sidhani kwa sababu tumeambiwa tujaze dunia, hatukuambiwa uoe huyu ama huyu. So mimi najaza dunia. Yeah.
Unajaza kwa vitendo ama unajaza kwa kuzaa watoto? Unajua kuna
I'm a sperm donor, of course.
Ala?
Yeah, so I'm a sperm donor, me na donate. That's ukasikia donor. It's not about ku donate sweet ama mikate huku.
Na hiyo si kufanya watoto wakae hapa nje bila baba.
Unajua kwa Biblia inasema hivi. Jazeni dunia. Mzae mjaze dunia. Ni Biblia inasema, sio mimi. Hamkuambiwa zaa watoto wawili ama watatu. So mi najaza. Of which nikakwambia mimi chenye watu wanapenda, mi sio chenye napenda. Naishi maisha yangu. That's it.
Hata hivyo, hata kama ni maisha yako, bado ndoa si bado hiyo Biblia inasema mtu ataacha babake na mamake na alafu wawe kitu kimoja.
Lakini unasahau kwamba mimi ni Holly Donor, mimi ni mimi, naishi maisha yangu. So I don't follow people vile wanafanya. Mimi nafuata vile.
No, it's not even about the people. It's about, ulisema the Bible says we should fill the earth. But that same Bible says we at a point should leave our
Mi niko part ya kujaza dunia. Yeah, so mwenye anaona ni wa kuoa, aoe.
Na mwenye anataka kujaza dunia kama wewe.
Ajaze kama mimi.
Maoni yake hayo. Maoni yake. Wewe oa tafadhali. Acha kujaza dunia. Yeah, but it's a tricky discussion because again hatutaki kuencourage watu wapate watoto hapa nje alafu wawache bila mababa na
No, unajua, it's not about ati ni mimi nataka. Kuna bookings. Kuna kitu unaweza pata, kuna watu unapata wao wanataka just a kid. Kuna watu hawapati watoto. Unaona? Like ukiangalia you have millions of sperms. I think tunaongea live kitu yenye iko. Umepewa millions of sperms, si ndio? Umepatiwa ufanya nini? Ukikufa saizi, example tuseme, umepoteza watoto wangapi hao? Kuna mtu hana hizo mbegu za watoto. Huyo mtu anakuambia anataka tu mtoto mmoja. Mbona usimpatie? Mi niko kazi. Hakuna kazi Kenya. So mi niko job.
Kazi yako ni kuuza mbegu.
Mi niko job.
Wengine wakipanda mbegu ya 310.
Unajua, napenda kazi yangu, maana inalipa bills. Yep, that's it. Ndio inafanya niko hapa muziki wangu, maana imesupport muziki wangu.
Hey. Na hakuna chochote ndani yako kinakuguza mahali unasikia wale watoto ningetamani kuwaona. Kwako tu ni biashara, purely business.
Kuna contract. Unaona vile tumefanya contract hapa? The same thing. Lazima msign, ni wao, ni wao, wewe umeenda. Biashara ni biashara. Have a lot, niko na watu wengi sana.
Aya, tutakuja hapo. Nataka utanielezea hizo dynamics. Turudi nyuma kidogo tu.
Nice.
Umeanza mziki wako wa kwanza, group ya kwanza imekufa.
Yeah.
Group ya pili utapatana nayo ama sasa utakuwa independent?
Yeah, nilipatana na group ya pili, of which tukakuwa watatu. Tulikuwa tunajiita Jesus Family. Ilikuwa ya gospel. Yeah, so tukafanya gospel kadhaa hapo, but hazikuenda mahali. So tukaamua kila mtu tena part ways. Watu wakaoa tena. So mimi nikabaki tu tena kwa industry. So ndio nikaona hakuna haja ma groups. Juu hazisaidii, nimeanzisha imekataa, ingine imekataa.
So nikaamua kupick nikiwa kama mimi. So nikafanya solo.
Ukiwa peke yako. Aha.
Yeah.
Umedecide kupick ukiwa peke yako.
Yeah.
Na hata before upick, kwa hizi groups mbili mlikuwa mnaimba gospel, right?
Ah, ya kwanza ilikuwa secular, ya pili ikakuwa gospel.
Bado kuna secular. Mzazi atasemaje kuhusu ile ya kwanza?
In fact mzazi anakuwa supportive.
Ah.
Ananiambia maisha ni yako. Kwa sababu ni akinichagulia and then ni fail. Naona nitamlaumu. So yeye ni yule amekuwa akinisupport kuimba. Hata in fact ni yeye alikuwa ananichangia do ya kwenda studio ni tukiwa kama teamwork mwanzo. Yeah.
Ah, that's nice kama mzazi alikusupport. Hakuna ni kama unaenda kinyume na dini.
No, saizi naweza sema anaona hizi vitu, but aliniambia if ina pick umefanya industry hii mziki kwa a long time. So kama ina pick, you just go, bora tusaidie, that's it.
That's nice. Wazazi mmesikia? Sio lazima kila mtu akuwe daktari.
Na support tu.
Kuna watu hapa wana donate. Anyway, mzazi amekusupport.
Sana.
Group ya pili umeachana. Umeanza kuwa independent, right?
Yep.
Utaenda studio kwanza, utaandika wimbo kwanza. Which came before which?
Unaandika song kwanza, ndio uende studio.
So bado wewe ni mwandishi.
Yeah, I'm a songwriter tena mkali sana. Yeah. Kuna watu wasanii tunauziaga nyimbo. That's the fact. Ni vile we don't mention their names. Yeah, so huwa tunaandika, unapata wengine ni upcoming, wengine ni mastar. But contract ndio inaongea tu. Yeah, mnasikizana hivi hivi. Wengine ni free, unawaandikia free for support tu.
Wimbo wako wa kwanza ulikuwa bongo bado? Wimbo wa hisia, love song.
Wangu mwenye.
Yenye sasa umeandika, umeachana na group ya kwanza na ya pili. Umekaa chini unataka kuandika wimbo. Utaandika dancehall ama bongo?
Dancehall yenye umesikia pale nikicheza.
Hiyo yenye tumefungua nayo show.
Yeah, dancehall yenye umesikia My Desire.
Na uliandikia adui mgani huyo alikuwa anakukera hiyo wakati, huo wakati?
It's not about ya kila mtu. Tumecheza dancehall mbili, tumecheza ya Kiswahili na ya Kiingereza. Ya Kiingereza ndio nilianza nayo.
Inasemaje?
My Desire. It's about love affairness. I was expressing to my partner. So ni mambo tu mapenzi, mapenzi kudekezana, vitu kaa hizo. Yeah, haina mambo mingi.
Ah, uzuri at least tumejua kuna partner. Sasa ukamwandikia partner huyu wako huu wimbo, alireact aje?
Si ya kwamba niliandikia mtu.
Ah,
In art, kwa muziki huwa sana sana tunaandika experience na maybe watu vile wana relate na maisha.
ah, nimeona.
Yeah.
Nice cover up.
Thank you.
Nice one. Karibu nikupate. Aya. Wimbo wa kwanza umeandika out of hisia za mapenzi.
Yeah.
Mapenzi hivi, studio nayo kwa rafiki yako, umesema mzazi alikuwa anakusupport. So utakusanya pesa uende studio, right?
Mzazi kwa hii yenye nilianza as a Holly Donor, hakuwa among ku support kwa audio, juu hakujua nini inaendelea. So alikuwa kusupport kwa video. Yeah, so yeye ndiye nilimwambia, "Hey mom, mi nataka pesa ya Vixen." Sa yeye hakujua Vixen anakaaje. Bora kuna jina Vixen. So mi akarusha pesa. So mi nikaleta Vixen. So mi naweza sema alisupport kwa video kwa Vixen pia. But sio audio ama video though ni supportive sana.
So wimbo wa kwanza hii ni mwaka gani? Huu ni mwaka gani? Huu wimbo sasa wako umeandika peke yako, unataka kushoot
Audio nimeanza kufanya last year. Nikazifanya audio kadhaa. So this year ndio nikaamua nikaangusha mavideo sasa.
back to back.
So video nimeangusha one month ago. Yeah, na inaenda poa. Juu vile nilifanya audio sikurelease. Nimeanza kurelease one month ago. Yeah.
Tukuje kwa umesema masomo wewe kwako hayakukusaidia. So unaweza sema uimbaji on the other hand unaona matokeo.
Sana kwa sababu niseme ndio inalipa bills saizi. In short, ndio rent yangu ni inalipa juu events zenye naenda ni every time, unaona. Event unaenda unalipwa pesa poa na unafeel, hey, kwani mziki ningejua mapema inaenda hivi, ningepita nje.
Apart from uimbaji kuna kitu kingine unafanya?
Niko na biashara yangu. Yeah, kwa sababu Siwezi kuwa nimekaa tu just like that. Niko na biashara yangu ya na watu wananijua pia pale kwa biashara. Wananijua jina tofauti ka si Holly Donor. Ya wako wanajua Holly Donor, wameanza kulijua juzi. Yep.
Mwambie mtazamaji mwenye ajui biashara yako ni gani. Unajua hata mimi sijui. Mimi nimekuwa na huku mtandaoni. Biashara yako ni gani? Unauza nini?
Kamili supermarket mnakajua mahali pako kako hapo Quickmart hapo Kileleshwa hapo tu kando mnakajua kamini supermarket ni kadogo tu lakini mnakajua kako na bei poa.
Mtu ako na supermarket na hii economy hii ndio unaita mkulima mdogo.
Ni mini supermarket sio si kubwa. Kamini.
Stock ya milioni ngapi? Moving on swiftly.
Yeah.
So, mwanabiashara, mwimbaji, mwandishi. Sitaki kusema mwanafunzi juu umesema masomo kwako kidogo tricky.
Mi masomo haingii kwangu tulifanya nikajua Kiingereza, Kiswahili, hesabu kutafuta pesa, that's all.
Uko sawa. So it's safe kusema you're multi-talented, you're diverse.
Hiyo tena. Yeah. Kando na hiyo, I'm a designer. Yeah, mimi huvalisha wasanii.
Ndio naona luku ya leo, luku swafi sana, some black and white.
Ya leo ni just simple. Yangu ni simple ya leo. Juu ni interview. Kama ingekuwa performances, hope mkiangalia kwa internet mnaziona. Yeah, huwa na perform.
Mtazamaji, si unaona kijana ni mtanashati amejivalisha kutoka juu hadi chini. Kama unataka kuvalishwa dressed by tuseme Holly Donor ama iko na jina ya kampuni.
Jina ya kampuni tu.
Kama unataka kuwa dressed by Holly Donor, this is a sample of what he does. Hata afadhali angenivalisha mimi leo juu mimi hata ndio nakaa nafaa kuwa nakuwa interviewed.
No, it's okay.
Tukuje kwa uimbaji.
Okay.
Unaandika out of hisia, unaandika tu ina rhyme. Unajua dancehall unaweza kaa tu chini uandikie vitu zinaishia na the same syllable.
Oh,
Take us through your creative writing.
okay. According to vile watu na wasanii wengi wanafanya mziki na rhyming, kurhyme huko mwisho mwisho. But for me siandiki hivyo. Mi naandika nini, sanaa yangu iko kulingana vile inakuja, kulingana na chenye naona, kulingana na hizo experiences. Na tena about rhyming, ati sijui vile zina rhyme, me I don't follow that because si expect kuandika mziki ati niende kwa award fulani ati waniambia ati hapa vibeti zikuendana, hapa sijui mashairi, hapana.
Aya.
Mi nacheza na vibe na flow, unaona? Ukicheki mziki wangu, yani ni unaji-entertain wewe una feel tu kuwa entertained, unaona? So kama hupendi hivyo uende kuangalia words vile zinaenda, ni huko huko, better uninyime hiyo chance.
Utaboeka.
Yeah.
So wewe ni mtu wa vibes on vibes, provided ina bamba, twende twendete.
Yeah, vibe na yeah, tuende tu na flow tu hivyo.
Na ukujai dance mahali?
I'm not a dancer.
Walai.
I'm not a dancer. I'm just an artist.
Funny enough, most people who done dance hall, ama most people who have done dance hall, na mtazamaji unaweza ni correct hapo if I'm wrong. They started off as dance hall dancers before they became dance hall artists.
Hana kudandia mziki ndio wanaharibu market na madansa.
Umesikia, mwache kudandia muziki ya watu wengine. But anyway, it's growth, growth for everybody. So unaanza mahali, as you grow. Si hata ulianza mahali. Si ulianza na group.
Yeah.
Exactly. It's the same for them.
Nice.
So far, nyimbo ngapi umeachilia? Video especially, because audio tunajua kadhaa. Video.
Nimeachilia video moja, inaenda poa. Yeah, watu wanai appreciate. Though wako na mushene sana.
Watunguze, mnasikia? Check where.
Yeah, wananibonga sana. Lakini that's ukasikia zingine nimeleta kwa reply watulize.
What is the most controversial thing umesikia kujihusu? Hata ukakuwa like, aya, huyo ni mimi.
Mukurino wa tabia mbaya. So hiyo ndio kitu ina kila mahali nikiitwa naitwa, hey, wewe ni ule Mukurino wa tabia mbaya. I feel like unaweza come hivi ufanye event hapa. Hatuoni ikiwa mbaya sisi. So vitu kaa hizo.
By the way, watu wa kanisa yenu ama watu wa ukoo wa dini yenu walireact aje venye ulianza kuimba hizi nyimbo?
Walinifukuza church kitu ya kwanza na sikufeel ikiwa bad. Yeah, so nilienda church nikaambiwa nafaa kuona bishop. So for me nikamwambia, nikauliza all that time tumekuwa hapa, mbona nione bishop this time? So ikakuwa ile mi sitaki kwenda na nikamwambia pia anaweza niona.
Ala?
Yeah, ilibidi nianze kuwa nilifeel vibaya vile wananichukulia.
Ulijua ni venye wanakuchukulia ama wewe uliassume ni venye wanakuchukulia?
Nilirealize, unajua niko na friends na wananiambia vile wanasikia about church, wakubwa wa church wanaongea. Na hao wakubwa tu ndio wazazi wa hao ma friends. So wananiambia, "Mzazi wangu jana sikuwa na alikuwa anasema hivi na hivi, ati uko na unafaa kwenda Hague ya church." So mimi unaniita Hague, kwani ni mbinguni? Unaona? So who are you to judge me? Unaona? Must be lashes. So mi nikafeel hawa watu wananikosea heshima pia. So kwenda church, kuambia nini nione bishop, nikakataa, and then wale bishop akaamuru wazee wake wanirushe nje. So na mimi nikatoka, nikamwambia nitafanya tu secular na sitoi kiremba.
Well, the fascinating thing about hiyo ordeal yote ni kuwa, first of all, kanisa yenyewe iko na Hague. Iko hadi na hearing.
Okay, the thing ni ukiwa umekosea, kuna chamber, watu huenda wanaongeleshwa, mna discuss about the matter and then mnaona vile itakuwa. But for me, najua that chamber vile inakuaga ni makelele, so hiyo makelele mi I don't do.
Hautaki.
Unaona? And then I'm old enough kujicontrol. Unaona? So as long as si wewe unanipea tiketi ya kwenda mbinguni, I'm okay. Hata wakiwa church kwa kikundi atasema yenyewe ni vibaya, lakini haikuja anakwambia wewe fanya vitu zako, sio angalia watu. So na feel ananisaidia pia, unaona?
Ah.
Yeah, because wale watu nikiwasikiza hawanisaidii.
Ungekuwa penye uko sahi.
Yeah, so I understand.
Wewe mwenyewe, do you sometimes unakaa hivi una feel ama nilifanya kitu mbaya?
No, no, the first thing ni kujikubali.
Haujai kuwa na point of regret
Another moment umejikubali na you feel like what you love, you are happy with it. Never mind about the people.
about what people say?
Yeah, never.
Wapunguza mushene.
Wacha waongee. Hiyo ndio inakufanya ugrow.
Ah, lovely, lovely, lovely. So ka hujai feel regret, it's very safe kusema so far so good, umefurahia na chenye umefanya.
Tena zaidi.
Do you have a goal tuna expect kuona in the next maybe 5, 10 years? Where are you looking at in the next 5, 10 years? Unajiona wapi ukijiangalia hivi?
For me, siwezi sema najiangalia kuwa juu ama chini. Mungu tu ndiye anajua. For me nitasema God mbele.
Mungu akiwa na mipango yake, mipango yako ni ipi? Juu Mungu ako na yake, hatukatae.
Yeah, for me, chenye mnaona ni chenye na feel iko best.
Yako ni ipi?
So nitazidi kufanya zaidi ya hii. So siwezi kuambia ati nimepanga ati nitanunua gari, nimepanga kutoa ngoma sijui nini. No. Mi na feel mipango yangu ni nafanya daily vile kumeamka, tukiamka hivi tuna feel, na feel hii vibe iko poa, na flow na hiyo, so nyinyi mna follow.
Tuna follow.
Yeah, but I don't have those goals.
That's lovely. Umesema mtu bado haujapata, unaweza rusha vibes pale mwenye anakuangalia.
No.
Watume application wapi?
No.
Eh.
Watu wafanye booking za sperm donor meeting tu.
Talk back to the sperm donor story.
Yeah.
Sasa tukue serious.
Okay.
Is that something you do for a living? Donating sperm?
Yeah, nilianza hiyo, nilikuwa introduced zamani.
Ama tunaongea hypothetically?
So ni kitu imekuwa. Ni vile kupata kuexpress kuambia watu ni ndio sijaipata, but nimekuwa 10 over 10, nimekuwa juzi nimewaambia. Mbele kelele. Yani nimeenda interview kadhaa, but nawaambia the same because it's true, I love my job. I don't care whether vile utanibeba, unilishi, unifanyi chochote. It's my life. Nikifungiwa nyumba ni mimi. Yeah, so sperm donating nilikuwa introduced na kazi inaendelea.
Ulikuwa introduced na nani? Okay, probably utamtaja jina. Ni uliintroduciwa aje vipi?
It was a process. Hiyo ni personal tu bado. Yeah, so nilikuwa introduced na my friend, of which hakuwa friend that time. Yeah, tulikuwa tu hosi. Hiyo time, kuna time nimekuwa chini sana, nimelazwa hosi. So it was like yeye alikuwa anajua chenye yeye amekuja kufanya. So ndio ile time ya kupiga tu story pale ndio kanielezea. So nika feel na hiyo time kulikuwa kumesota mbaya. So nika feel iko best kwangu.
Kwanza.
Mi nikaanzisha na nikazidi na nikakuwa poa.
Na sasa swali watu wanataka kujua hapa nje, ukienda kudonate sperms inatoka aje? Of course si kama
Oh, kuna process tofauti tofauti.
sio kama mkojo.
Yeah, it's funny. Okay, it might sound funny, but for us, vile Okay, kuna different options. Yeah, so ina depend yenye umechagua. Kuna kutolewa na sindano. You don't know that?
Cancel, achana nayo.
Kuna ni mingi tofauti tofauti.
Pass.
Yeah, so as long as umegandishwa, umelala, wala sile jizae, that's it.
Mnanigandisha kwa nini? Tena nalala kwa nini? Na si nimekuja willingly.
It's a process. It's a process. You don't have to know about that. Si bora, okay, what you have to know ni unataka sperms. That's what you should know. Your part.
Hebu tuambie processes. Syringe, happy ending.
Not hakuna happy endings. Juu watu hiyo wanachukulia hii imekuwa tatizo kwetu. Juu unapata mtu anataka happy ending, but sisi we don't do that. Unaona? So we are not prostitute men. Yeah, sisi ni sperm donating, account ingie, wewe uende zako.
Nurse hawezi kusaidia?
Nini hiyo?
Nurse.
Hapana, we don't do that.
Sawa.
Kuna sheria, kuna sheria. Yeah.
But na assume kuna magazine ama some videos ukitaka kuona kujisaidia.
No, no, we don't do that.
Hakuna? Hebu what are the processes?
Unaona mentality yenye uko nayo sio yenye inafanya kazi huko.
Syringe. Aya, niambie syringes gani ingine?
Nimekwambia for you, if you want to donate, kama unataka sperms, you don't have to know about the process. You should just have to know unataka sperms ya dem ama boy ama twins.
Madem pia wana donate.
No, yeah, unataka gender gani?
Oh, in terms of gender. Ningeshangaa madem natoa aje. Anyway.
Unasongea. Tumechoka.
But ningetaka uambie mtazamaji the processes, hata kama utazilist tu bila kuenda into the details.
No, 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 because si ati tunataka mtu wa kujoin. Yeah.
But I think those are the concerns watazamaji wanakuanga nazo.
Kama kuna mtazamaji anataka mtoto na hapati watoto, kuna watu infertile, tuko na dawa yako, tunakupea kazi. Yeah, tunakupea mtoto yani.
Are you comfortable talking about the price? How much can one donation?
Ina depend. Unajua watu watoshani mfuko. Huwezi niambia Ruto anataka mtoto nikubali ati 1K. So ina depend.
So ina depend on the buyer.
Tunaongea, unatuambia tuko uko hivi na hivi. Sisi tuta negotiate, haina shida. It's negotiable.
What is the craziest amount umeisikia imeuzwa? Ama mtu amebuy? Si lazima ikuwe yako, like some crazy amount umesikia. I'm sure mnaongeanga huko internally.
Ni expensive. Unajua, nikianza nilikuwa tu fala fulani, sikuwa najua. So as the time goes on nikajua, oh, kunaendaga hivi, so inaendaga hivi. So ukianza unasikia unaambiwa unachukua na 150K ama unasikia mwingine 50K, and then unasikia huyo mtu ameenda kuuza hizo sperms outside the country, unasikia ni zina cost 2M. So unashindwa uliuza just 150 ama 50K na yeye ameenda, unaona? So tukarealize kuna mahali tunaona we have to fix our bei yetu, our price.
Pricing.
So ndio tukajipanga. So ina depend. So unajua kama unataka mtoto, hiyo ni future thing. Unaona? Lazima ugharamike tu. Yeah.
Are there requirements in terms of weight, height, size? Okay, not size. Weight, height, healthiness, BMI. Kuna vitu zinaangaliwa?
Sana. Hizo zote lazima medical lazima uingie, na ni medical ya serikali, si medical tu ya kawaida. Yeah, unafanyiwa gamka.
What if huja meet all the requirements maybe?
Huwezi kuwa sperm donor.
Haiwezi?
Yeah.
What is the toughest requirement to meet? Kama ukuwe blood donor, of course lazima BMI ikuwe sawa.
Yeah.
What about kwa sperm donation?
Magonjwa zote uangaliwe. Usikuwe uko na HIV, usikuwe na syphilis hizo. Magonjwa zote, usikuwe na, yani usikuwe na ugonjwa yoyote. Unaona?
Ngoja kwanza ni address Gen Z. Mumesikia? Nyinyi wote disqualified. Juu nyinyi wote mkichunguzwa hakukosi kakitu ndani yenyu. But anyway guys, keep safe. One of the many requirements you need to be a sperm donor or a blood donor is a healthy body.
Yes.
Kunyweni maji, hydrate, love yourself, punguza pombe. Kidogo si mbaya but punguza. Hiyo kukua gari ya moshi hapo kwa balcony na kwa rooftop, punguza. Anyway, so tumeenda the health repercussions. Oh, are there any health repercussions, sorry, za kudonate nini? Probably ukidonate damu sana, una feelingi kisunzi, ndio unapewa juice pale na matunda. After
No, The thing ni, the reason why unalipwa poa ndio ujipange mambo na health yako, unaona? So kuna zile food unakuwa encouraged zenye unafaa kutumia. You get, for you to be strong, because tunataka mtoto wako strong na mtoto tena handsome na beautiful pia. So lazima pia vitu kaa hizo pia zinaangaliwa sana. Huwezi kuwa tu wewe ni sperm donor na uko na sura ya person.
Personal. Na kama mtu anataka sura personal?
Sijaisikia order yoyote kaa hiyo. Order zenye nimesikia ni
Si labda unataka katoto huku ka home kanamshtua sometimes. Bro, anakaa akiwa alert.
sijaisikia. Kama kunayo, maybe kwa wengine, but my agency yenye na deal nayo haina. Haijai kuwa na order kaa hiyo juu order zote huwa zinawekwa kwa group and then mtu ni wewe kujisikia kama unataka hiyo ama hutaki.
Na nikuulize, they don't check your academic background. I don't know if I'm right, but I think in the US they consider academic background ukifanya sperm donation.
Yeah, brains zako.
Exactly.
Yeah, zinaangaliwa.
Wanaangalia brain like ama wanaangalia kenye ulipata form 4.
How sharp, no, it's not about papers. Yeah, it's about how you do things pia.
IQ test.
Yeah, kuna IQ test.
Kuna IQ test.
Yeah.
EQ, emotional.
Ni zote kwa sababu hakuna vile utajulikana about your brain sharpness bila hiyo.
Haya, watu wa bangi mmesikia. Hiyo hamwezi toboa. Hiyo hamwezi. Hiyo hamwezi toboa. Anyway, let's wind up this show. Nime watu wa madre sana huko nje. Najua they are gonna come for me hapo kwa comment section, but it has been a lovely session. Holly Donor in the building, kijana wako wa dancehall, kijana mtanashati designer as umeona. Na amekuplug na kazi. Usiseme hakuna kazi hapa nje na umelalia 1 million.
Kazi.
Umelalia
Kuna sperms milioni 4 na wanasema hakuna kazi.
na unasema hakuna kazi. Food for thought.
Unajua God alikupea hiyo factory na sababu. Lakini watu sheria zao ati nataka watu wawili inafanya wasema hakuna kazi. Unaona? So kazi iko ni watu wajitume.
Watu wajitume.
Exactly.
Mmesikia, mumeambiwa, mumechapiwa, natumai mmechapika.
Yeah.
It's been a crazy session. DJ, niguzie hapo moja tukiendaga. Kama unataka kuongezea kitu.
Sina la kuongezea.